Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mfuatiliaji wa mafundisho mbalimbali ambayo tunafundisha katika channel yetu hii ya Mikono ya Kristo kupitia kipindi hiki cha Neno la Maarifa, ninakukaribisha tena siku hii ya leo. Siku ya leo nimekuja na somo moja linalohusiana na mambo ya tamaa. Tamaa ya mali, chanzo cha kumwabudu shetani. Watu wengi wameingia katika ibada za kishetani kwa sababu ya tamaa ya mali. Watu wengi wameingia katika changamoto za kiibilisi kwa sababu ya tamaa ya mali. Na shetani imekamata hasa vijana wa leo kwa sababu ya tamaa ya mali. Maisha wanayoishi vijana sasa, mengi yao yanaonekana kwa nje ni mazuri yenye kunawiri, lakini wao wanajua kwamba wanajuta kwa namna gani, kwa sababu ya tamaa walioingia ikawafanya kuingia katika hilo giza ama katika hilo shimo la kumwabudu shetani. Tamaa ya mali chanzo cha kumwabudu shetani, na wanamwabudu kweli kweli. Lakini leo ninawaambia wazi wazi, vijana, achaneni na tamaa. Acheni kupenda penda magari hayo. Kijana, kijana, kijana. Vijana wengi mnatamani hayo magari, sijui Subaru, sijui Crown, sijui vitu gani vitu gani. Mkiona mwenzio anaendesha unatamani. Wewe kijana, nasema na wewe kijana, hasa vijana ndio wameingia sana kwenye wimbi hili. Wimbi hili. Vijana magari yanawaharibu, yanawaharibu sana. Yanawaharibu, wanakuwa wanawake, wanawake wanaume. Ninawaambia kijana, unaona mwenzako sijui ana Subaru, wewe huna uwezo. Sikiliza, pambana na hali yako, pambana na uchumi wako, pambana ulicho nacho, achana na huyo unayemwona amefanikiwa, mara sijui kajenga nini, mara sijui kafanya nini, mara na kitu gani kikubwa. Sikiliza, walio wengi wanaabudu shetani, na ndio kazi shetani anaifanya. Ewe kijana, achana na mambo ya masubaru hayo, achana na mambo ya magari ya kifahari, achana na kuona wenzako hao, achana, waache kama walivyo. Haujui maisha yao, maisha yao ni ya giza, maisha yao ni ya upotovu. Wengi wao maisha yao ni ya giza na upotovu. Wapo katika ibada za kishetani, wapo katika ibada za giza, hawasemi wala watu kuambia. Kwa hiyo ukijichanganya changanya nao ukaona kwamba wanafanya vitu vinavyofaa, nisikilize, watakuunganisha katika ibada zao, utaingia kwenye huo mtego. Ukiingia huko hakuna kutoka, ukitoka ni kifo, kwa sababu watakuingiza kwenye anasa zao, wataenda kukupa masharti yao, utaingia kwenye mitego yao, shetani atakuvaa, shetani atakunasa. Ewe kijana, nasema na wewe, vijana wa nyakati hizi wameingia kwenye wimbi sana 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 sana, wameharibika vibaya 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 vibaya. Wanaonekana na starehe, wanafanya mambo mazuri, wanaonekana vijana watanashati, hakuna kitu. Ni wanawake wengi, ni wanawake wengi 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 wanamiliki vitu ambavyo vimetokana na giza, kumwabudu shetani. Wewe unafikiri kumwabudu shetani lazima kuinama kusujudu katika ibada za kishetani? Kama wewe umegeuzwa kuwa mwanamke, si ibada ya kishetani hiyo? Umeuza utu wako, si ibada ya kishetani hiyo? Unauza utu kwa sababu ya Subaru. Unauza utu kwa sababu ya kigari hicho kidogo cha kipumbavu. Gari ya Subaru inadumu miaka mingapi? Wewe kwa akili yako leo ukiwa na Subaru umeletewa itakaa miaka mingapi? Utakaa nayo miaka 20 hiyo? Haiwezi. Imeshaharibika. Kwa hiyo unazidi kuuza utu wako. Unafanya mambo ya kishenzi kabisa ili mradi upate kumiliki vitu vya kishetani. Acha mara moja, ni vitu ambavyo vitaua maisha yako moja kwa moja. Maisha yako uzima wa milele unayapeleka wapi? Maisha ya wokovu unayapeleka wapi? Umemwachia nani huo wokovu? Kesho na kesho kutwa utabaki unajuta. Kuna uzee, kuna ujana, kuna uzee. Unakuja kuzeeka tayari marinda hakuna, tayari hauna chochote, vitu ni vya giza tupu, giza tupu. Vitu vya giza kabisa. Mambo ya giza haya. Mambo ya giza haya. Kijana, acha mara moja, siongee ninachokibahatisha. Tamaa mbaya. Hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 17. Kutoka sura ya 20 aya 17 inasema, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Tazama, Mungu anaweka sheria ya kutokutamani. Wewe unaanza kutamani tamani vitu vya watu.
Unatamani tamani mke wa jirani yako, mke wa ndugu yako, mke wa kaka yako, unatamani mali za watu. Hiyo tamaa ni tamaa mbaya, inakusababisha utaingia kwenye giza, utaingia kwenye ibada za sanamu. Ni kuna mtu bado hajanielewa, anajiuliza neno hili na kuingia kwenye ibada za sanamu inakuwa kuwaje? Ninakueleza kitu ambacho Mungu mwenyewe amekidhihirisha katika neno lake, akisema usitamani. Moja ya madhara ni kumwabudu shetani kwa tamaa ya mali. Utamwabudu shetani kwa tamaa ya mali. Nakwambia na nakuhakikishia, vijana wengi mijini wamekuwa wahovyo kabisa, wanaonekana watanashati, wamevaa vizuri, hakuna kitu, wamegeuzwa kuwa wanawake. Yaani wao vijana wa kiume wana wanaume wao. Nini? Tamaa ya magari, tamaa ya kuonekana vizuri, tamaa ya simu, tamaa ya kuonekana ni watanashati mjini. Hakuna, wasikudanganye wewe ambao hujaingia kwenye mkumbo, usidanganyike na vijana wa ovyo, usidanganyike. Sikiliza, fuata kile ambacho Mungu anakutaka ukifanye. Kama una masomo, kazania masomo. Kama una biashara, kazana kwenye biashara yako. Kama una shughuli na kuingizia kipato, hata kama unakiona kidogo, omba sana Mungu akuinue. Kazania hapo. Achana uongo wao, achana uongo wao, achana hiyo mitandao wanaokuonyesha kwenye mitandao, ni uongo mtupu. Tamaa mbaya, tamaa imewaingiza kwenye matatizo. Tamaa ili sio swala la kuchekea. Tamaa, vijana wengi wameuza utu, wengi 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 vijana wameuza utu. Tamaa, kwa sababu ya tamaa, na mimi nionekane nina gari barabarani. Tamaa imewaingiza kwenye ibada za shetani, wanamwabudu shetani. Ni kweli kabisa. Wewe kama umegeuzwa kuwa mwanamke, maana yake ni ibada ya kishetani, tena ni ibada mbaya kabisa unafanya kishetani. Mathayo 4, hebu tusome Mathayo 4 sura ya 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, sura ya 9, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ibilisi anamchukua Yesu kwa ajili ya kumjaribu, anakwenda kumuonesha mambo yaliyo mazuri, anamwambia ukinisujudia haya yote nitakupa. Si ndio haya anayoyasema? Mnakwenda huko anakuambia nikikugeuza mwanamke mara moja tu, mara moja tu nitakupa ili gari. Sikiliza kwa makini, na naongea na wewe, ni wewe naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe unayenisikiliza. Unajua, acha, acha, badilika, acha hiyo tabia haifai. Na wewe ambao unaona kama wenzako na magari mazuri, nisikilize. Hizo habari za kuchukua vitu vya mitandaoni, kuiga vitu vya mitandaoni, vitakutokea puani. Watu wamegeuzwa wanawake, wanafanya ibada za sanamu, ibada za kishetani. Si unaona ukinisujudia? Wapo wengi wamefanya vitu vya namna hii na vingine na vingine kwenye ibada. Wengine wameingizwa kwenye ibada rasmi kabisa za kishetani, kwamba tunakupa utajiri huu, utaingia kwenye ibada ya kishetani, utatoa kafara kwa sababu ya utajiri, utakuwa tajiri kwa miaka kadhaa, au kwa miaka kadhaa utakuwa na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini sisi tutatupatia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Vipo vinafanyika, wanafanya ibada za kishetani. Kwa nje maisha yao safi, murua kabisa, yanapendeza kama ya wengine, kama watumishi tu, lakini ndani yao ni nyoka kabisa. Ndani yao ni ibada za kishetani kabisa. Ukiwafuatafuata watakuingiza kwenye ibada ya shetani. Tamaa ya mali, chanzo cha kumwabudu shetani. Na ndio maana shetani akamwambia Yesu neno hilo hilo, ukinisujudia nitakupa mali zote. Ndicho wanachoambiwa na leo vijana wa leo, watu wale wengi, vijana ni wengi zaidi. Ndio maana nasema sana kuhusu vijana. Wapo wazee, watu wazima wanafanya kazi kama hizo, nao hata aibu hawana, wanamsujudia shetani, wanamwabudu shetani. Nini? Mali, tamaa ya mali. Hapa ndipo tunapoona chanzo chake, mali. Ukinisujudia nitakupa, nitakupa fahari zote, nitakupa. Yeye anazitoa wapi? Utajiri na mali vyote ni mali ya Mungu. Shetani anapata wapi? Wewe kijana, simama katika msimamo wa Yesu. Akasema, ndipo alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Wewe unamwabudu nani? Wewe uliogeuzwa mwanamke unamwabudu nani? Wewe unaishi na makafara na matambiko kwa ajili ya mali. Kila baada ya muda fulani kutoa kafara, unamwabudu nani? Neno la Mungu linasema mwabudu Mungu na kumsujudia Mungu peke yake. Umwabudu na kumsujudia Mungu peke yake. Wewe unamwabudu nani? Kila mwaka unaenda kutoa kafara, unaenda kuchinja ili upate utajiri. Unajua kabisa anachinja wanyama, anachinja ili nipate utajiri. Unamwabudu nani? Unamchinjia nani hizo sadaka? Kafara kwa ajili ya nani? Tamaa ya mali. Hiyo ni tamaa ya mali. Alafu wangapi walikuwa kama wewe, wameacha mali, wamekufa? Unafikiri wapo wapi leo hii? Hamjasikia stories za watu wametolewa kafara? Hamkusikia huko watu mitandaoni wengine hata hawajafa wamechukuliwa mateka? Hamsikii? Na wewe ni mmoja wapo, usipobadilika utakuwa na wewe ni mmoja wapo. Kijana na yeyote ambaye anasikiliza somo hili, ninakueleza acha mambo ya kutamani tamani. Mungu hataki tamaa. Fanya kazi kwa bidii, jishughulishe ipasavyo. Mungu atakuinua, atakuinua kuanzia rohoni mpaka mwilini, utaokolewa.
Masomo kama yanahitaji ushauri. Pengine umeingia huko unahitaji kutoka. Pengine tayari upo kwenye line, wameshakukamata sana, wanakupeleka kwenye line, kwenye kichinjio. Yaani unapelekwa machinjioni, ndio unasikia somo hili. Pengine ulikuwa unajiandaa na sasa unajiuliza nitafanyaje? Yupo Yesu wa kukuokoa. Iko damu ya Yesu yenye nguvu inaweza kukuokoa. Nisikilize, chukua namba za simu hizo hapo, piga, tupigie, tutakusaidia. Yesu hajawahi kushindwa chochote. Yesu alishinda mauti. Kama mtu ameweza kushinda mauti akiwa mtu kweli, akiwa Mungu kweli, ameshinda mauti, ashindwe kushindia jambo lako dogo namna hilo? Nimekufundisha, na kama unaona kabisa ndani yako umesikia kuokoka, ndani yako unatamani kuokoka, piga namba za simu tukuhudumie bure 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 kabisa. Tutaongea nayo kwenye simu, tutakwambia njoo ofisini tuongee. Kama ni la kuongea ofisini, tutaongea ofisini vizuri kabisa. Kama ni la kwenye simu, tutamaliza kwenye simu. Popote ulipo, inawezekana unasema mimi sina nauli, mimi siwezi kufika ofisini kwenu, mimi ni kwangu ni mbali. Usiwe na wasiwasi, piga simu, piga simu, piga simu, tutaongea, tutakuhudumia. Mungu ana mipaka, anafanya kazi kila mahali, kwenye simu, kwenye mitandao, anafanya kazi kote. Mungu hana mipaka, Mungu hana mipaka. Hivyo ninakusii, ninakushauri, badilika mara moja kama umeingia kwenye giza, ili ufe katika njia ambayo inampendeza Mungu. Usikubali kung'ang'ania hilo jambo, usikubali ukaishi nayo, usikubali ikakutesa. Wapo wengi waliingia, hata wewe ulioingia unajuta. Kwani si unajuta hapo ulipo? Si unajuta moyoni mwako? Si unajuta hapo ulipo? Sasa kama unajuta, njia kutoka ipo. Njia kutoka ipo. Yupo Yesu mwenye huruma, atakuhurumia, atakutoa kwenye hilo giza. Somo hili ni mahususi kwa ajili yenu. Nyinyi mliokuwa mmeingia, nyinyi ambao mnaenda kuingia, mpo katika mnapelekwa kwenye kichinjio, na wewe ambao unajiandaa kuingia, na wewe uliokuwa unafikiria kuingia, somo hili linakuhusu. Bwana akutie nguvu, ubadilike. Namba za simu nimesema ziko hapo. Uko nje ya nchi, matatizo yako nje ya nchi kwa amekukuta, ipo namba ya WhatsApp hapo, piga, tutakuhudumia bure kabisa, tutakuhudumia. Tunapatikana kwenye mitandao mingine ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok, pamoja na channel yetu nyingine ya Mikono ya Kristo ya WhatsApp, na channel ya WhatsApp ya Mikono ya Kristo tunafundisha huko pia. Tunafundisha huko pia. Tuwasiliane, tafuta kwenye mitandao yetu pia, tutafute, utatupata huko. Lakini pia ukiona yanamgusa mtu fulani haya mafundisho, mtumie, mtumie, yatamsaidia. Pengine atafunguliwa na wewe utabarikiwa. Kufunguliwa kwake baraka kwako. Kuna mtu anahangaika ajui afanye nini, mtumie. Mtumie, share mafundisho yetu bure, share tu, hamna shida. Share bila kujali. Chukua mandala yako, share, Mungu atakubariki. Kwa leo ninaishia hapo katika somo hili. Nimeishia hapo katika somo hili. Mungu akutie nguvu ya kubadilika, ya kuachana na hiyo dhambi, kuchukua hatua. Hii inahitaji ushauri zaidi, inahitaji maombi zaidi, lakini ushauri kwanza kwenye mambo kama kabla maombi. Kuna vitu vingi vya kuongea. Na vitu vingi vya kuongea. Mungu akutie nguvu ya kunyanyuka, ya kuanza kutufuatilia na kuweza kupata huduma kutoka katika madhabahu ya Mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Hadi wakati mwingine. Bye bye.